Jua aliko
Kila tatizo likija linaniangukia nini?
Hakika alama aliyoiacha hapa
Hayo ndiyo maswali unayojiuliza,
wa kuifuta. Kwa mji
ila hauoni majibu.
Hapana usiku.
Kila unaposema nitajibiwa kesho, kesho haifiki. Unaikuta leo, unaiona leo, unasema wacha nijipige moyo konde, nitajibiwa baadaye. Unaona baadaye imepita, imepita, wala baadaye haifiki. Mwana wa Mungu, una maswali yasiyokuwa na majibu, lakini nikwambie neno la faraja. Wapo mabalozi, wapo maambassadors ambao Bwana amewaagiza kwa ajili yako. Yupo mtu mwenye haki, yupo mtu mstahimilivu, yupo katikati yako, lakini haumjui, bado hujamuona, bado hujamfahamu. Yupo katikati yako, amekuja kukutia moyo, amekuja kukunyanyua, amebeba kitambaa, anacho kitambaa mkononi, ametumwa rasmi kwa ajili yako wewe, ameagizwa rasmi kwa ajili ya mji wako. Mavazi yake ni mololo, jinsi alivyo, jinsi anavyoonekana, muonekano wake kama haufanani, lakini huyo ndiye aliyeagizwa kwa ajili yako. Usimwangalie Mungu katika suti, usimwangalie Mungu katika utajiri, usimwangalie Mungu katika mavazi. Mungu ni wa vyote, Mungu ni wa kila kitu. Yupo mtu ameagizwa kwa ajili yako, yupo mtu ametumwa kwa ajili yako. Ana kitambaa mkononi, kitambaa ni cheupe, hakina doa lolote. Ni kitambaa cha kuyafuta machozi yako, ni kitambaa cha kukuinua na kukupandisha juu, ni kitambaa cha kukutoa mazingira ulionayo magumu kwenye maisha yako. Anacho kitambaa maalum kwa ajili yako, amekishika mkononi. Msikilizeni yeye. Huyo ni mwanangu mpendwa, ni mwanangu mpenzi, msikilizeni yeye. Sikiliza hekima itokayo kinywani mwake, ndiyo iliyobeba uzima, ndiyo iliyobeba kicheko chako, ndiyo iliyobeba uzima wako, imebeba haki yako, imebeba mwanga wako, hekima iliyo takatifu ambayo imetoka mbinguni majira haya kwa ajili yako. Baba anao watu, baba yangu anao mtu maalum, anao mtu sahihi, amekuja kwa ajili yako wewe. Wewe unaisikiliza majira haya. Yupo Mungu aliyekuja kukunyanyua eneo hilo. Ameagizwa balozi, ameagizwa mjumbe fulani kwa ajili ya mji wako,
Lakini nauimba kama kumbukumbu,
kwa ajili ya kiini chako na mzizi wako.
Fanuel
Amekuja kumuondoa Farao, amekuja kumuangusha Farao na jeshi lake lote.
rafiki huyu sijampoteza, Amenitangulia kwenye utukufu. Hakika
Ameamuru maji sasa yamejikusanya mahali pake pamoja, yanalimeza jeshi la Farao na Farao mwenyewe.
wa mwangaza Hapana.
Amekuja kukuvusha. Huyo unayemuona ni Yoshua, huyo unayemuona ni Yoshua. Amekabidhiwa kukuvusha, amekabidhiwa kukupeleka kwenye hatima yako. Unapomsikiliza majira haya, amekuja kukuvusha. Futa machozi, acha kulia, andika namba ya simu hii, piga simu majira haya. Ukombozi wako, ukombozi wako na haki yako kwenye kitambaa chako, kitambaa maalum, kitambaa cha kufuta machozi yako, ni kitambaa maalum kwa ajili yako. Ndicho kitambaa kinachokukomboa na kukuokoa sasa hivi. Piga simu, andika kujumlisha, andika 25 5 tena 687 920 906. Ninarudia namba maalum. Piga hii simu sasa hivi, yafute machozi, nyanyuka, chukua tendo la imani, utoke eneo ulilopo, uende kwenye hatima ya maisha yako, uende kwenye hatima ya maisha yako sahihi. Andika tena namba ya simu hii, kujumlisha 255 687 920 906. Piga simu hiyo. Kuna mtu ana kitambaa cha kukufuta machozi, ameagizwa na mbingu kwa ajili yako, ametumwa na mbingu kwa ajili yako, amekuja kwa ajili ya mji wako, yupo kwa ajili yako, anamuondoa Farao anayekufuatilia, anamuondoa Farao anayekufuata kila wakati. Futa machozi, anza kusema, ninakushukuru Bwana, ninakushukuru Yesu Kristo. Sante Roho wa Mungu Mtakatifu, nisamehe dhambi zangu, nisamehe makosa yangu, nirehemu Mungu Mwenyezi. Nimekuwa mtu wa machozi, nami sikuyajua makusudi yako. Kumbe uliniandalia mtu sahihi wa kunitoa sehemu niliyokuwa nimekwama. Ananiinua sasa kunipeleka juu ya mlima. Ninatolewa katikati ya shimo, ninapanda juu mlimani, nikiwaseta maadui zangu chini ya nyayo zangu, nikiwaangusha watesi wangu chini ya nyayo zangu, na nikiamuru moyo wa nchi, nayo nchi kuwameza na kuwateketeza, nchi kuwaangusha na kuwaangusha, kuwatoa na kuwateketeza waliofurahi vifuani mwao, wakipiga piga vifua, wakichoma moshi gizani, wakidhani baba yangu uwaoni.
Wimbo huu ni kwa ajili ya watu wote, lakini nauimba kipekee kama kumbukumbu ya rafiki na mpendwa Mfalme Sedekia.
Sasa unawaona, moshi wao umepanda juu, na sauti yangu umeisikia hekaluni mwako, umeisikia katikati ya moto wako mtakatifu.
Rafiki huyu sikumpoteza, najua aliko, amenitangulia kwenye utukufu.
Umemkumbuka mnyonge,
Hakika alama aliyoiacha hapa duniani hakuna wa kuifuta.
umemkumbuka aliyesahaulika, umemtoa katikati ya matope, umemvisha taji lililojaa utukufu,
Kwa mji wa mwangaza hapana usiku.
nawe umemuona anastahili sasa, kwa nguvu, kwa damu yako, kwa neno lako, Na kwa jina lako takatifu Yesu Kristo, mimi nimeinuliwa juu. Sante kwa kuniinua, sante kwa kuniokoa, sante kwa kunifungua, sante kwa kunionyesha mtu sahihi, mtu sahihi, mjumbe sahihi, barozi sahihi, mtu wa maisha yangu. Sasa ninafuta machozi, moyo wangu na ukutukuze Mungu wangu siku zote, siku zote za maisha yangu. Kila taifa, kila kabila na kila nyumba, hakika waimbe utukufu wako wakisema, umenishindia, umeniinua, umeniokoa. Katika jina la Yesu Kristo, itikia amina, amina, amina mara tatu. Baada ya hapo utaomba na kushukuru ukisema, Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe na ufalme wako uje. Utasali sala hiyo mara saba. Irudie Baba yetu uliye juu mbinguni mara saba, mara saba. Irudie mara saba kwa siku, asubuhi mara saba, mchana mara saba na jioni mara saba. Utaiomba sala hiyo asubuhi mara saba, mchana mara saba na usiku mara saba. Utafanya kwa siku saba. Mungu atakuwa amekupa mlango wenye hekima na nguvu ya kushinda, nawe utamuona Bwana katika utukufu wake. Machozi yako yanaondoka, machozi yako yanafutwa. Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akuinue katika jina la Yesu Kristo, amen.
Kwa mji wa mbinguni milele furahini.
Unasema Yesu yupo kweli. Huyu Yesu anayetajwa kila wakati, ninayemsikia, ninayemsoma,